Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo katika msimu huu ambao tumeumaliza leo, mojawapo ilikuwa ni ratiba. Mashindano yalikuwa mengi. Mashindano yanapokuwa mengi, unalazimika ratiba yako ya ndani uweze kuisqueeze, uweze kucheza baada ya siku chache kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Na bahati mbaya umechelewa. Niliweza kuwapongeza viongozi wa vilabu, nimeweza kuvipongeza vilabu, lakini nimeweza kuwapongeza wachezaji kwa namna gani ambavyo walivyojitoa kwa kuheshimu ratiba yetu. Ratiba kwa kweli ilikuwa imewakamata sana na sio rahisi kuweza leo hii kuweza kukamilisha. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga kuona namna gani bora ambavyo tunaweza tukawa na ratiba ambayo inapishana na haya mashindano mengine tuliyokuwa nayo ya kimataifa na ya kwetu mengine haya ya ndani, ili kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji na walimu wao kuweza kujipanga, kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kujiandaa kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Changamoto kwenye mpira ni nyingi na zipo kwa ajili ya kuziendea, kuzibadilisha na kuzigeuza kuwa fursa.
Ushindani ambao ulikuwepo kwenye ufungaji bora, ina maana inaonyesha kwamba vijana wa ndani na wa kigeni huwa wanashindana vizuri sana.
Yeah. Sahi.
Tofauti katika msimu uliopita ambapo tuliona hakukuwepo mchezaji wa ndani ambaye alikuwa anashindana, Mayele na Saido, lakini sasa hivi ilikuwa ni Aziz Ki pamoja na Faisal Salum.
Yeah. Yeah.
Kama bodi ya ligi imeleta manufaa kwa kiasi gani ushindani ule ambao umeonekana kwa ushindani wa kiatu?
Hapana, ushindani sio kwa maana ya bodi ya ligi. Ushindani uliojitokeza ni faida kwa mpira wa miguu kwa ujumla. Ni ushindani mzuri. Unaweza ukaona Faisali na Azizi. Unaweza ukaona huku kuna Matampi na Djigui Diarra. Kwetu sisi ni kitu kizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe unapokuwa mwisho wa mwaka kuna zoezi la kutambua mchango wa mchezaji mmoja mmoja, mnakuja kugundua kwamba ni kitu kizuri, mnakuja kugundua kwamba ni kitu ambacho kinaongeza thamani kwenye ligi kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mchezaji alikuwa anapambana ili aweze kupata hiyo individual award, na mchezaji anavyoweza kupambana tafsiri yake inakuwa ni faida katika timu yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kitendo cha kutambua mchango wa mchezaji mmoja mmoja kinageuka kinakuwa fursa, kinakuwa faida kwa timu, kinakuwa faida kwa mashabiki na vitu vya aina hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tumetambua ni kitu kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kukiboresha ili wachezaji waweze kujitoa zaidi na waweze kutambulika zaidi mwisho wa msimu pale ambapo wanapokuwa wamefanya vizuri.